Ambaye ndio utangulizi wetu wa leo, imetoka mbali mpaka ndio Allah subhanahu wa ta'ala akuje aape aseme fa warabbika lanas'alannahum ajma'in. Maulama katika kuifasiri hii aya, kwa kuwa ndio ukumbusho wetu wa leo, wanasema kuonesha uzito wa hii aya, kuonesha ukubwa wa hii aya, kuonesha utukufu wa hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala aqsama Allahu ta'ala binafsi, Allah subhanahu wa ta'ala aliapa kwa nafsi yake alkarima wa rububiyatihi. Kwa nini? Libayani ahmiyati almawdu. Allah subhanahu wa ta'ala takakuelezea uzito wa maudhu inayozungumzia aya hii, kwa kuwa juu aya hii imekuja kama jawabu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anna saa la atiya, kwamba hamna shaka kiama lazima kitasimama. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kuapa katika aya hii akaamua aape mwenyewe kwa nafsi yake, fa huwa rabbik. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa. Imamu Shaukani rahimahullah akifasiri aya hii anasema fi Fathil Qadir, ay lanasalanna haula, Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku ya kiyama atawauliza hao minal kafara, hao ambao kwamba ni makafiri, wal usat, hao ambao kwamba walimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ajma'in, wote, hata watu hata mmoja, bali Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza kuhusu nini? Amma kanu ya'malun, kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya fi dunya, katika huu mgongo wa ardhi, min al-a'mal, katika a'mal mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala kesho atawauliza. Ndio rahimahullah anasema allati yuhasabuna alaiha, Allah atawauliza, wayasaluna anha, pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote ambayo kwamba huyu mja ataitenda katika huu mgongo wa ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala kesho atamuuliza. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Siku hiyo yote ambayo kwamba ulifanya, hata kama ni ndogo kiasi gani, iwe ni akheri ama ni ashari, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa. Shekhe endelea sema waqila innal murada bisualihim, inayokusudiwa hapo ambayo kwamba ndio kauli ya jumhur katika aya hii, yale ambayo kwamba wataulizwa kalimatu tauhid, wataulizwa kuhusu hii kalima tukufu, kalima ya tauhid. Yani mtu ataulizwa kuhusu hii kalima ya la ilaha illa Allah amama man, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Imamu Tirmidhi anasimulia hadithi kutoka kwa Anas an Nabii sallallahu alaihi wasallam qal yusaluna an qawli la ilaha illa Allah, siku ya kiyama wataulizwa kuhusu hii kauli ya la ilaha illa Allah. Vipi uliishi na hii kauli? Vipi ulifanyia kazi hii kauli? Mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bukhari kadhalika simulia hadithi min wajin akhar, asema ana Anas mawqufan wa ruwiya kadhalika an Ibn Umar wa Mujahid yusaluna anil wafa bi la ilaha illa Allah. Jamaa kesho wataulizwa mbele ya Allah, je, hii kalima muliipatia haki yake? Hii kalima ya la ilaha illa Allah mlizitambua sharti zake mkaifuata sharti zake? Je, mlitambua wajibati zake mkaifanya wajibati zake? Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza hiyo siku. Wa tasdiqi limaqaliha bil a'mal, na kusadikisha hiyo kauli ya la ilaha illa Allah itaonekana kwa amali ya mtu. Je, alifanya amali yake ikiwa katika muktadha ya la ilaha illa Allah au vipi? Bila shaka huyu binadamu huyu lazima akuwe na hiyo jawabu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Jaafar yaqul an Rabi an Abi Aliya qal yusalu al-ibadu kulluhum, wataulizwa waja wote siku ya kiyama, an khullataini, kuhusu vitu viwili. Kwanza yaum al-qiyama, siku ya kiyama. Kwanza amma kanu ya'budun, walipokuwa hapa duniani walikuwa na muabudu Mola yupi? Walipokuwa hapa katika huu mgongo wa ardhi, ibada yao walikuwa namuelekezea nani? Walipokuwa hapa Allah alipowaruzuku katika huu mgongo wa ardhi, hii ibada ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya, walikuwa wanampelekea nani hii ibada? Kisha swali ya pili, wa madha ajabu almursalin, wale mitume jamaa, je, tuliwajibu wale mitume? Tulikubali dawa yao na tukaifuata? Si hayo tu, wa jami'u al-a'mali allati ya'malunaha, na amal zote ambazo kwamba wanaifanya katika mgongo ardhi, dakhilatun tahta at-taklif, Amali ambayo kwamba imeingia chini ya taklif, mtu ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mtu anaambiwa bwana, kila wakati katika umri wake ni atambue kwamba hakuna muda wa kupoteza, kwamba huyu binadamu huyu ikiwa mpaka hii pumzi ambayo kwamba anaivuta, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ataulizwa pumzi hii alivutia kwa kitu gani? Afitaa au maasi, je, hii pumzi aliivuta katika taa ama hii pumzi aliivuta katika maasi? Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema fala tazula qadama alabdi, kesho siku ya kiyama mtu hataondosha mguu wake sehemu ambayo kwamba atakuwa amesimama baina yadi Allah, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba Allah Maliki yaumiddin, mfalme wa hiyo siku, Allah ambaye kwamba ndio Ad-Dayyan, mwenye kulipa. Mtu kesho mbele yake hataondosha mguu wake mpaka aulizwe maswali kadhaa. Kisha sema hata yusal an mas'alataini, mpaka aulizwe maswali mawili tu. Kwanza, madha kuntum taabudun, ehe, ibada yako jamaa ulikuwa unapeleka wapi? Ibada yako ulikuwa unamwabudu nani? Kisha wa madha ajabtumul mursalin, hawa mitume ambao kwamba tuliwatuma na maambia wote walitumwa kwa dawa moja. Dawa gani? Dawa ya hii tauhid, kuihakiki tauhid, kuisimamisha tauhid. Kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu ataulizwa. Ndio Sheikh anasema wa jawabu ula, jawabu ya kwanza katika hii maswali ambayo kwamba mtu ataulizwa, je, ulikuwa unamwabudu nani? Asema bitahqiqi la ilaha illa Allah. Jawabu ambayo kwamba mtu atatoa si lingine, ikiwa kama alihakiki la ilaha illa Allah, alifanyia kazi la ilaha illa Allah, aje maarifa wa iqraran wa amala, yani alitambua la ilaha illa Allah, akatulizana na hiyo la ilaha illa Allah, pia akaifanyia kazi la ilaha illa Allah. Wa jawabu thania, na swali ya pili jawabu yake bitahqiqi, ikiwa mtu alihakiki, wa anna Muhammadan rasulullah, ikiwa huyu jamaa alitambua kwamba Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aje maarifatan wa inqiyadan wa taa, kwamba alimtambua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna dini mtu atajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa yale ambayo alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inqiyadan, akamtii mtume, wa taa, pia vile vile akawa na taa. Mtu kama huyo ndo kesho atafaulu. Mtu kama huyo ndo yule mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwangalia. Ndio Ibn Uyayna anasema ma an'ama Allahu ala 'abdin min al-ibadi, hajapata kuneemeshewa mja katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala neema a'adham, neema kubwa zaidi, an arafahum la ilaha illa Allah, kukutambulisha hii kalima ya la ilaha illa Allah, ukaishika na ukaifanyia kazi. Hakuna neema mfano kama huo. Kwa kuwa anasema li ahli aljanna, kwa kuwa hii kalima ya la ilaha illa Allah li ahli aljanna kalmai albaridi li ahli dunya, ni mfano wa maji baridi kwa hawa watu wa dunia. Kwa nini? Inampoeza, inamtuliza. Kwa hivyo hii kalima tukufu ya la ilaha illa Allah, ehe, hii ndio kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza nao watu. Ndio Al-Hafidh Al-Hakami katika mandhuma yake akizungumzia hii la ilaha illa Allah anasema man qalaha mu'taqidan ma'naha, atakayetamka hii kalma kisha mu'taqidan ma'naha, akaitakidi na kuifahamu maana yake, wa kana amilan bimuqtadaha, na akaifanyia kazi wajibati mutatallabati ya hii la ilaha illa Allah, fil qawli, katika kauli yake, wal fi'li, na kitendo yake, kisha wamata mu'minan, kubwa zaidi akafa ni muumini, anapata nini? Yub'athu yawmal hashri najin amina, atafufuliwa kesho siku ya kiyama, zawadi kubwa, najin, amefaulu, aminan, hali ya kwamba ameamini. Kwa hivyo hii kauli jamaa, hii ndio makusudio kubwa hii aya ambayo kwamba tumeisoma, hii kauli ya la ilaha illa Allah, kuifanyia kazi, kuifahamu na maana yake, na pia kuangalia sharti zake ni zipi. Ndio si hayo tu, mpaka kaburini. Mas'udi anasema, ana Abdullah anasema, apokee kutoka babake anasema, innal mu'mina, hakika ya mu'min, idha mata, akifa, ujlisa fi qabrihi, huketishwa katika kaburi yake. Fayuqala lah, kisha akaambiwa, man rabbuk, nani mola wako? Hii ndio la ilaha illa Allah. Ma dinuk, dini yako ni gani ambayo kwamba alifundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man nabiyuk, mtume wako ni yupi? Kisha asema fayuthabituhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala humpatia nguvu Allah subhanahu wa ta'ala humthibitishia. Fayaqul, mtu kama huyu ujibu, rabbi Allah, Allah ndiyo mola wangu, kwa kuwa alifahamu la ilaha illa Allah, masharti zake na wajibati zake zote, wa dini lislam, na pia atajibu aseme dini yangu ni dini ya Kiislamu, wa nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na pia kwa kuwa alikuwa akishikamana na sunna za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyu pia atajibu mtume wangu ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio waqara Abdullah, ndio mwisho Abdullah kuweka taaqiba, akasoma aya hii, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kalima hii ni mzito, kalima hii ni muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku atatuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku atatuuliza kuhusu hii kalima mpaka kaburini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.